Wakiwemo maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni huku kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, tuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu tuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, Bikira milele Bikira Maria.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele
astarehe kwa amani.
Amina.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele
astarehe kwa amani.
Amina.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele
astarehe kwa amani.
Amina.
Amefariki tarehe 7 mwezi wa 6 2022 saa 10 jioni katika hospitali ya Konsolata Ikonta Njombe, mwenye umri wa miaka 73 na miezi 6. Nadhiri za kitawa miaka 47 na miezi 6. Safari za kitume za Sista Santina Madembwe. Mwaka 1974 nyumba Asili Tosamaganga. 1975 hadi 1977 Uaskofuni Dispensari Kihesa Muuguzi. 1978 Tosamaganga Hospitali Muuguzi. 1979 hadi 1982 Peramiho Jimbo Kuu la Songea masomo ya uuguzi na ukunga. 1983 hadi 1984 Tosamaganga Hospitali muuguzi na mkunga. 1985 hadi 1986 Parokia ya Malangali muuguzi na mkunga. 1987 hadi 1988 Parokia ya Ikwega muuguzi na mkunga. 1989 hadi 1992 Parokia ya Mafinga muuguzi na mkunga. 1993 hadi 1994 nyumba Asili Tosamaganga muuguzi. 1995 hadi 1998 Parokia ya Wasa muuguzi na mkunga. 1999 hadi 2014 Tosamaganga Hospitali muuguzi na mkunga. 2015 hadi 2021 kutoa huduma ya afya shule ya sekondari ya Mtakatifu Dominiko Savio Tosamaganga, Jimbo la Iringa, muuguzi. 2022 kutoa huduma ya afya Uaskofuni, Jimbo la Iringa, muuguzi. Fadhila zake: mtu wa sala, kusoma na kutafakari neno la Mungu, Biblia. Mwaminifu na kuyapenda maisha yake ya kitawa. Mwaminifu na mtendaji mzuri katika utume wake wa huduma ya afya. Alitoa huduma ya afya kwa upendo mkubwa, kujali na ubunifu wa dhati ili wagonjwa wapate nafuu wapone. Mvumilivu, mstahimilivu, sadaka, majikatalio, majitoleo, mwenye kujali maumivu ya wengine kuliko maumivu yake. Amefariki akiwa bado utumeni kutoa huduma kwa wagonjwa. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Watenda mabaya waliponikaribia, wanila nyama yangu,
Mungu anatuhakikishia kuwa waliolala katika mavumbi baada ya maisha ya haki, roho zao zimo mikononi mwake, amezikumbatia, zinafurahi. Ukweli huu ni faraja kubwa kwetu sote tunaopatwa na uchungu wa kuondokewa na wapendwa wetu, lakini pia ni faraja kubwa kwetu sisi wenyewe tunaojua kwamba siku moja ni lazima tutalala usingizi wa mauti, kwamba kwetu mauti haitakuwa na sauti ya mwisho. Ni neno la faraja kubwa. Hata hivyo, ili roho zetu ziwe mikononi mwa Mungu, sharti tuwe tumeishi kwa haki, yaani tumeishi kadiri ya mapenzi na sheria ya Mungu. Sharti tuwe tumempenda Mungu, tumemtumikia, lakini pia tumewapenda wenzetu kama nafsi zetu. Kwa hiyo sote tunaamriwa na Mungu kuishi kwa haki ya kimungu, kuwa na kiu ya kutenda haki, yaani kuwa na mapendo kamili kwa Mungu na kwa watu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wake Mungu mwenyewe. Sisi wanafamilia ya Mungu wenzake tunao wajibu leo, na ndio huu tunautimiza, wa kumwombea, kumsindikiza, ili kama pana lolote pamoja na bidii aliyoifanya, kuna kitu kinachomzuia kuiona huruma ya Mungu, kumuona Mungu vile alivyo, basi hicho kiondolewe. Tunatoa pole kwa mama mkuu na halmashauri yako pamoja na familia yote ya masista wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na kwa namna ya pekee jumuiya ya waskofuni, poleni sana. Na kwa kweli tunampa pole na Baba Askofu mwenyewe, kwa sababu hapa mwishoni utume wake aliufanya uaskofuni, na kwa namna ya pekee alimhudumia Baba Askofu. Kwa hiyo Baba Askofu naye ameguswa kwa namna ya pekee kabisa na msiba huu. Tunatoa pole kwa ndugu na wale wote ambao mmeguswa kwa namna ya pekee na kifo cha mama yetu Sister Santina. Poleni sana. Tumuombee Sister Santina ili apate rehema kwa Mungu, ili apate kupumzika baada ya kazi alizozifanya hapa duniani, na tunaomba kazi zote njema alizozifanya katika safari hiyo ambayo imesomwa hapa, safari ndefu kabisa ya utume na utumishi. Basi kazi hizo njema zote alizozifanya zimuie taji la kumpamba anapomwelekea Muumba wake. Bwana,
Sasa tupeleke ndugu yetu makaburini, tutatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Raha ya milele mpe Bwana, pumzike kwa amani.
Masista kushoto kwangu kabisa, mko wengi, wengine wanakuja. Mashada ya maua pamoja na msalaba hapa niliposimama.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu, tunauweka mwili wake udongoni arudi alikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tumkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Basi naibu wa askofu kwa kumwakilisha pia mwashamu baba askofu anamwaga mama kwa kutupa udongo, afuate mama mkuu Teresina Sisters. Padre Romanus Mihali kama yupo amwakilishe mwenyekiti wa mapadre au mmoja wa mapadre aliyeko mwakilishi. Karibu Padre Protas Mihali. Mkuu wa shirika Consolata Fathers, karibu, au mwakilishi wake Baba Dominic Ndola, paroko Mshindo Iringa Consolata. Alafu afuate mkuu wa shirika Chini Brothers au mwakilishi, karibu. Aje mama mkuu Consolata Sisters, karibu mama mkuu Consolata Sisters, nimuona mahali fulani. Afuate sasa rasmi ni paroko wa parokia ya Ilole, karibu. Afuate baba paroko parokia ya Tosamaganga. Waje masista wa kundi moja kwa ajili ya udongo, Sister Chengula, Sister Muhongole, Sister Nyarusi kwa kuwakilisha. Hao ni wana ni seti, ni wana kundi moja pamoja na sister wetu. Waje wawakilishi wa wafanyakazi katika lishe, wauguzi wengine wote na wahudumu.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani.
Sasa karibu wanakwaya kwa kuimba.